Kwa majina naitwa Aisha Machano, ni mwenezi wa Baraza la Wanawake Chadema Taifa. Niko mbele yenu taarifa kwa vyombo vya habari. Hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya utekaji, mauaji na kupotea kwa wananchi katika taifa letu. Sisi wanawake ambao ni wazazi na walezi tunabeba maumivu makali sana mioyoni mwetu. Sisi wanawake wa Chadema tumepotelewa na viongozi wetu, tena vijana wadogo sana wenye ndoto kubwa na taifa hili. Mpaka sasa viongozi wetu na wanachama wetu hawajulikani walipo. Mfano, Jacob Mlai, huyu ni katibu wa jimbo la Temeke. Deonis Kipanya, huyu ni katibu mwenezi jimbo la Sumbawanga. Deus Soka ni mwenyekiti wa BAVICHA jimbo la Temeke. Mbise, huyu ni mwanachama wa Chadema. Ndugu waandishi wa habari, mpaka sasa tunapozungumza hatuna taarifa yoyote ya mauaji ya kiongozi wetu na mjumbe wa sekretarieti ya taifa ndugu Ali Kibao, licha ya rais kuagiza ufanyike uchunguzi wa haraka. Pia kuna mamia ya wananchi waliopotea hawajulikani waliko. Rais hawezi kukwepa lawama za mauaji, utekaji kwa sababu yeye ni amiri jeshi mkuu wa nchi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama na idara ya usalama vyote vinaripoti moja kwa moja kwake. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na tuhuma nyingi dhidi ya jeshi la polisi. Mfano, hivi karibuni kuna mtoto wa miaka 15 aliyepigwa risasi huko Kigoma. Hivyo BAWACHA inamwajibisha rais ambaye ndiye mkuu wa vyombo vya ulinzi na idara ya usalama wa taifa. Ndugu waandishi wa habari, rais kama amiri jeshi mkuu, wajibu wake wa kwanza ni kulinda maisha ya watu wake, na anaposhindwa mtu wa kwanza kubeba lawama hizi ni Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, rais anapaswa kuwawajibisha wahusika ambao ni wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwani walipaswa kuzuia matukio haya. Namna ya rais kukwepa lawama hizi ni kuwaona IGP, waziri wa mambo ya ndani, mkurugenzi wa makosa ya jinai na mkurugenzi wa usalama wa taifa wakiwa nje ya ofisi zao, yaani kuwaondoa katika nyadhifa zao. Hivi karibuni tumeona kikundi cha wanawake wakiwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, eti wameenda kuwashtaki BAWACHA kwa msajili wa vyama vya siasa, BAWACHA kwa msajili, kisa wamesema Samia ni muuaji. Tunachoweza kusema ile ni sanaa ambayo imeandaliwa na msajili Mheshimiwa Jaji Mutungi. Naomba tujiulize, inawezekanaje watu wakaja ofisini kwako na vyombo vya habari wakakukaribisha mpaka boardroom, halafu mwenyeji hana taarifa, mpaka kiti cha mgeni rasmi kikiwa kiko wazi kinamsubiri? Kweli